Jina naitwa Mwalimu Regius Deus Nyami, natokea mkoa wa Rukwa, wilaya ya Kalambo, nafundisha shule ya msingi Mkapa. Nipende kuchukua nafasi hii kukishukuru Chama cha Walimu Tanzania kwa msaada waliotupatia. Katikati mwezi wa 9, kama sikosei mwezi wa 8, kulitokea tatizo la kimbunga ambalo liliweza kuezua nyumba za wanachama watatu, nikiwepo mimi, mwenzangu Edes Kapembwa pamoja na Yotam Vitali, mwalimu anayefundisha shule ya msingi Kamawe. Baada ya tukio kutokea, chama cha walimu kupitia viongozi, katibu wa chama cha walimu wilaya Kalambo aliweza kutupitia pamoja na timu yake kwa ajili ya kuja kutupa pole, na baadaye alipeleka taarifa makao makuu. Baada ya hapo upembuzi ulifanyika na hatimaye tuliweza kupatia msaada wa shilingi 550,000 kwa kila mmoja. Kwa walimu watatu tulipatiwa shilingi 1.5 milioni. Hivyo basi napenda kushukuru viongozi wafuatao, nikianza na rais wa chama cha walimu Comrade mamangu Lea Ulaya na msaidizi wake makamu wa rais Comrade Komba, pamoja na katibu mkuu mtendaji wa chama cha walimu Joseph Misalaba na mweka hazina Kidudu. Hawa wote kwa kushirikiana, isingekuwa vyema nikaacha bila kuwashukuru, pamoja na chama cha walimu kwa ujumla kwa msaada waliotupatia, kwani pengine wengine wanaona kwamba chama hakiwezi kusaidia, lakini tulipofikia hapa wameweza kutusaidia sana.
Na mshikamano wetu, ndio maana leo tuko hapa. Hizi changamoto zipo na zinaweza zikampata yeyote. Kwa hiyo tuendelee kupendana na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili atuepushe na hayo majanga. Majanga yanakuja bila kutarajia, na tunafahamu maisha yetu, unapopata janga kama hilo, si kazi nyepesi kurudia kwenye hali uliyokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi kushikamana na kuwa kitu kimoja, na kauli mbiu yetu au salamu yetu ya mshikamano daima na ndio mkombozi wetu, naomba tuiishi kwa vitendo. Tukiishi kwa vitendo tutapendana na Mwenyezi Mungu atatubariki zaidi. Mshikamano.
Kwanza tuwe wamoja, tushauriane ndani wenyewe. Nguvu inayotoka nje yoyote isikushawishi ukaacha faida ya kwako ukafikiri hiyo ya huko ndio faida. Unaweza ukawa ni uongo ambao hautatusaidia. Twende pamoja. Solidarity. Weledi wenu ni wa kutosha. Sasa kupitia weledi huo niseme mambo machache. Kwanza, chama cha walimu tuko imara. Mimi na Comrade Masoro hapa tumepata nafasi ya kitaifa tangu tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka jana 2023. Mimi na katibu mkuu unayemuona hapa na mweka hazina ambaye nimeambiwa yeye alipata kukaimu nafasi hiyo mwezi wa 6 mwaka jana. Kwa uongozi wa taifa ni kama tuna muda huo unaoweza ukaupima. Tumeungana na viongozi wenzetu wengine wa kitaifa, tunafanya kazi sasa kwa pamoja. Lakini kabla ya hapo nimekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu manispaa ya Temeke kwa awamu 3 mfululizo, na nikachaguliwa pia kuwa mwakilishi wa wenyeviti wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye Baraza la Taifa la Chama cha Walimu Tanzania. Baada ya hapo nikawa mjumbe, nikachaguliwa mwaka 2020 kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa, nafasi ambayo anayo brother hapa, kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam.
Kamati ya utendaji ya taifa ina mjumbe mmoja mmoja kutoka kila mkoa. Mimi nimekuwa na position hiyo pia kwa kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya hapo sasa mimi ni makamu wa rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Gari la Chama cha Walimu Tanzania limewaka moto, sio kwa maana ya kuungua, lakini liko tayari kwenda vizuri na tunakwenda vizuri. Na niliposema mara ya kwanza, ninyi ni mashahidi wa mambo haya. Nikatoa mfano ule wa Ikulu Buyuni. Lakini niseme mambo mawili hapa. Moja, united we stand, divided we fall, and never wish to fall. Never wish to fall at all. Hiyo mkamate. Yai likiwa na kifaranga ndani, likianguliwa yai hilo kwa nguvu inayotoka ndani ya yai, maisha ya kiumbe kilichoko ndani ya yai yanaendelea. Lakini yai likivunjika kwa nguvu inayotoka nje ya yai, maisha ya kiumbe kilichoko ndani ya yai yanaishia hapo.